Na hii ndivyo inavyotakiwa tunapofanya maendeleo, ni vyema tukawepo. Kwenye upande wa barabara, Mheshimiwa Rais, kazi kubwa. Wakati ukiwa waziri wa ujenzi, wewe ndio uliweka jiwe la msingi la kujenga hii barabara inayokwenda kutokezea Kimara Baruti yenye urefu wa kilomita 2.7. Lakini najua kuna changamoto ya barabara ya kutoka Ardhi kwenda mpaka Goba yenye urefu wa kilomita 9. Niwahakikishie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wanaokaa Makongo Juu, tayari fedha umeshakwisha kutenga za kulipa fidia. Tumekamilisha kilomita 4, bado kilomita 5, na fidia wanaanza kulipwa kuanzia mwezi ujao, ili wanapokwenda sikukuu ya Krismasi mwaka mpya washerekee na barabara yao ikiendelea kujengwa. Mheshimiwa Rais, yako mengi uliyofanya, lakini kwa sababu ya muda ni mchache, na mimi ningetamani sana niseme mathalan tu kwenye upande wa elimu, mkoa wetu kitaifa umekuwa wa kwanza. Tulikuwa na watoto wasiopungua 70,368 waliofanya mtihani, kati yao 64,238 wamefaulu na kufanya kuwa na ufaulu wa asilimia 92. Lakini kwenye upande wa sekondari pia tulikuwa na wadahiniwa wanafunzi wasiopungua 35,145, wanafunzi wasiopungua 24,000 nao wamefaulu zaidi ya asilimia 72. Lakini Mheshimiwa Rais, kama itoshi, kwa upande wa form 6 wamefanya vizuri sana, tumepata ufaulu wa asilimia 97, na mimi na uhakika watakuja na watakuja kusoma kwenye chuo hiki na library wataitumia, ambao zaidi ya wanafunzi 6,987 walidahiliwa, lakini walifanya mtihani, lakini zaidi ya wanafunzi 6,446 wamefaulu. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, si niseme tunao zawadi Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Zawadi yenyewe ni kuhakikisha kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam anapata haki. Kuna matatizo makubwa sana ya migogoro ya ardhi. Ofisi yako chini ya waziri wetu Lukuvi amefanya mapinduzi makubwa sana, na mimi kupitia migogoro tunayosikiliza tumeunganisha timu, tumepanga kabla ya Krismasi kufika tutapita kwenye mkoa huu kuhakikisha tunaondoa migogoro yote ya ardhi, na wananchi ambao wamekaa kwenye maeneo ambayo hajapangwa yanapangwa, wale ambao hawana hati wanapata hati, waweze kupata hata nafasi yao kukopesheka. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, yako mengi unayofanya, lakini zaidi tunakupongeza na tutaendelea kukupongeza. Hongera pia kwa sapoti kubwa ambayo unaendelea kuitoa katika serikali yetu. Na kupitia fursa hii nimshukuru kwa mwisho tu balozi wetu wa China. Balozi wa China, Mheshimiwa Rais, katika kampeni yetu ya ujenzi wa ofisi za walimu ametujengea ofisi 2 na ameahidi kukamilisha ofisi zingine 3, na kila ofisi moja ina thamani ya milioni 200. Maanake yeye anatupa zaidi ya bilioni 1 kuhakikisha kwamba tunakuunga mkono katika juhudi zako za kuboresha elimu. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha tena tena. Unisamehe tu nimechukua muda mrefu, lakini nimpongeze pia Kamishna Mkuu wa Uhamiaji kwa kazi kubwa aliyoifanya jana. Na mimi Mheshimiwa Rais nitashangaa sana kama wanafunzi wa chuo kikuu tena Dar es Salaam alafu hawana eti passport. Jana amezindua waziri wetu mkuu mfumo mpya wa kupata visa kwa njia ya mtandao. Maanake zamani tulikuwa tunapata visa kupitia balozi zetu, sasa visa zinapatikana kwa njia ya mtandao. Na wewe mwenyewe ulizindua mwezi wa kwanza upatikanaji wa passport mpya za kisasa. Mimi ni matumaini yangu kuwa na sifa ya kusoma chuo kikuu ni pamoja na kuwa na passport. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante.